ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. يقول الله عز وجل في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم، والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر، هل في ذلك قسم لذي حجر. معشر المسلمين، رحمنا الله وإياكم وجميع المسلمين. Mtume salawatu rabbi ma salamu alayhi ametuongoza na kutulekeza kwa maana ndiyo sunna kubwa na ni amri kubwa kutoka kwake, kwamba akatuambia afdalul ilmi ilmul hali, bora ya mtu kusoma ilmu, ataka asome elimu wakati ule jambo limemkabili kulifanya, jambo limemkabili kutaka kulifanya, basi usome ilmu ya jambo kama lile. Umekabiliwa na swala, uisome swala. Umekabiliwa na hija, uisome hija. Umekabiliwa kuoa, usome masala ya nikaha. Umekabiliwa biashara, ufanye usome ilmu ya biashara. Kwa sababu hii sisi tumekabiliwa na masiku 10 Dhilhajj, masiku 10 ya mfungo tatu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an na hadithi za Mtume, masiku 10 ni sampuli tatu. Masiku 10 yako sampuli tatu. Kumi la kwanza ni la akhir min Ramadhani. Kumi la mwisho la Ramadhani ni katika makumi matukufu sana. Kumi la pili ni Muharram la mfungo 4, mwanzo mfungo 4, zile siku 10 ni siku tukufu sana. Siku 10 nyingine ni hizi Dhulhajj za siku ya Hija. Sasa tunataka tuzisome tujue ile mani na fadhila na sharafu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwekea makumi kama haya. Kumi la ashru Dhulhajj lilipatikana wapi? Ilikuwaje mpaka ikawa kuna ashru Dhulhajj? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutumiliza Sayyidina Musa salawatu rabbi wa salamu alayhi wa ala nabina wa salam, akapambana na Banu Israili na akapambana na Firaun, akawaambia Banu Israili, Mwenyezi Mungu atakapomwangamiza huyu Firauni, mimi nitawaletea kitabu, kitabu ambacho kitawaonyesha mambo ambayo ni wajibu kuyafanya na kitawaonyesha mambo ambayo ni wajibu muachane nayo. Akachukua ahadi kwa Banu Israili, nitawaletea kitabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu chenye amri zake na chenye makatazo yake. Sayyidina Musa alipoangamizwa Firaun, alikwenda Jabal Tur, akamwambia, ya Rabb, nataka unipe nami kile kitabu nilichoahidi Banu Israili niwapelekee. Mwenyezi Mungu akamwambia Sayyidina Musa, kwanza enda kafunge siku 30. Siku 30 zilikuwa ziko wapi? Zilikuwa ni mfungo pili. Siku zile 30 aliyoambiwa na Mwenyezi Mungu azifunge ilikuwa ni mfungo pili, akaambiwa zifunge kisha uje.
Sayyidina Musa akafunga siku 30. Siku ya 30 alitoka kwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu ampe kile alichomwahidi. Akaona mimi nimefunga na kinywa changu au kama yangu yatoa harufu ambayo si nzuri, sikula kutwa, vipi nitazungumza na Mwenyezi Mungu na harufu ya kama yangu si nzuri? Akapiga mswaki Sayyidina Musa. Alipopiga mswaki Sayyidina Musa, malaika wakamwendea, akamwambia, siku zote wewe wafunga siku 30 ukapata harufu nzuri kutoka katika kanwa lako, leo umeiondosha harufu kama ile. Mwenyezi Mungu pale pale akampeleka wahi, akamwambia, nimekuongezea na siku 10 kwa sababu ya kupiga mswaki. Nenda kaongeze siku 10 uje bila kupiga mswaki. La halufun famu saim min rihi misk, ile kama la mwenye kufunga, ile harufu unayosikia wewe ni mbaya, kwa Mwenyezi Mungu ni nzuri kushinda miski. Ndio Sayyidina Musa akaambiwa rudi ukafunge tena siku 10. Wa idh wa'adna Musa 30 lailatan, zilikuwa ni mfungo ngapi? Mfungo pili. Wa atmamnaha bi'ashrin, zilikuwa ni siku 10 za mfungo mosi, za mfungo tatu hizi. Hizi siku 10 ndizo siku alizoongezewa Sayyidina Musa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kuondosha ile harufu nzuri katika kama yake kwa kupiga mswaki. Sasa tuziangalie siku kama hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumwata mja wake ovyo, wala kunyima fadhila, wala kunyima neema. Mungu amewaruzuku watu wamekwenda haji, wakapata makubwa watakaoyapata kule, lakini wewe maskini na mimi ambaye hatukuweza kwenda haji, Mwenyezi Mungu ametuwekea nini? Ametuwekea siku 10 hizi ambazo Mtume asema, hadithi iliyopokewa ina Imam Bukhari na Ibn Majah na Tabarani na Tirmidhi, asema kumpokea nani? Abdullah ibn Abbas asema, ma min ayami ahab al-amalu salih ahabbu ila Allah min ashri dhil-hajj. Hadithi iliyopokewa na Bukhari na Tirmidhi na Tabarani katika kitabu chake Al-Kabir bi isnad jayyid, asema Abdullah ibn Abbas, ma min ayyam, hakuna siku al-amalu salih, mtu kufanya amali njema, fiha, katika siku hizo, ahabu ila Allah, ambayo inapendekeza zaidi amali zile, min ashri dhilhajj, kuliko siku 10 za hija. Hizi siku ni tukufu sana. Amalu salih, angalia amal imedhifiwa ama imesifiwa ile ni salih, amali njema. Amali njema si kuswali sana wala si kufunga sana. Amali salih ni kuwa na ikhlas, kile utakachokifanya ukifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ndio swali. Ukifunga siku moja na ikiwa ni swali ni bora kuliko kufunga miezi 10. Ukiswali raka 2 zikiwa na ikhlas ni bora kuliko kuswali raka 1000. Ndio Mtume akasema, ma min ayyam, hakuna siku al-amalu salih, amali njema itafanywa katika siku hizo, ahabu ila Allah, ambayo inapendekeza sana azza wa jalla, min hadhihi al-ayyam, kuliko siku hizi, yani ayyam al-ashr bil-hajj. Masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, je, jihadi na amali ngumu, kuuawa, uwe, gharama, nini nini? Mtume akasema, wala jihadi, pia jihadi hailingamani na amali zitakazofanywa katika ashru dhul-hijja. Ila mtu aliotoka yeye nafsi yake akatukua na mali yake na kila kitu chake, akaenda kupigana jihadi kusirudi chochote katika zile alizotoka nazo na yeye, basi huyo atamshinda.
Amali. Na katika hadithi nyingine iliyopokewa na Imam Tirmidhi wa Ibn Majah wa Baihaqi, akimpokea Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu ani Nabii sallallahu alaihi wasallam asema, ma min ayyam, hakuna siku ahabu ila Allah, zinazopendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, an yutaabada lahu, kufanya ibada yeye, fia, katika siku hizo, min ashri dhilhijja, kuliko siku 10 hizi za mfungo tatu. Yaadilu siyama yaumi siyama sana, yalingana thawabu ya siku moja, yalingana somo ya siku moja ya katika siku 10 hizi. Kila siku moja ni thawabu za mwaka mzima. Somo ya siku moja ya katika ashru dhilhijja yafanana na somo ya mwaka mzima, mtu akifunga mwaka mzima. Na mwenye kusimama usiku wa Dhulhajj hizi siku 10 ni kama alosimama usiku wa Lailatul Qadr. Na amali yoyote utakayoifanya katika mwezi huu, katika siku 10 hizi za mfungo tatu, ikiwa na amali swali, Mwenyezi Mungu atakuongezea kwa 700 thawabu zake. Ikiwa kuswala mtume mara moja ni kwa 10, basi kuswala mtume mara moja katika siku hizi utapewa 700 thawabu zake. Ukileta istighfar, ikiwa thawabu zake ni fulani, utaongezewa 700. Ukiswali kwa jamaa itakuwa si 25, itakuwa 700. Mwenyezi Mungu atakuongezea thawabu katika kule kuswali kwako kwa jamaa. Ukitoa sadaka, ukiamrisha mema, ukikataza maovu, zote hizo ni amalu salih, ikiwa zitakuwa zina ikhlas, na kila amali moja utaongezewa 700 dhufi. Hii ni neema kubwa na ni fadhila kubwa na ni sharafu kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuangalia kwa jicho la rehema. Lazima na sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu, tukazane. Kila mtu ambaye aweze kufanya amali saleh aifanye, ikiwa kufunga, ni kusoma Qur'ani, ni takbiri, ni tahlili, ni kila kitu ambacho njema ukifanya, ndiyo hapo utakuwa.